Naitwa Roda Nyabukika, afisa mtendaji wa kijiji cha Radienya. Ifuatayo ni taarifa fupi ya pesa shilingi milioni 3 kuzuia mkondo wa maji kutoka mto wa Sau. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati, mradi huu wa kuzuia maji kutengeneza rambo kwa ajili ya kunyweshea mifugo ni fedha za mfuko wa jimbo zilizogawanywa kata tano ikiwemo kata ya Kirogo, kijiji cha Radienya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu awali tulizani ungetekelezwa kirahisi kwa kutumia wakandarasi waliojenga madaraja ya Mtomori, na tuliwasiliana nao wakaonyesha wangetoa msaada kwa kiasi hicho cha fedha, lakini hawakuweza kutusaidia shughuli hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji ulishindikana na kufanya fedha kukaa muda mrefu bila matumizi. Maana kila tulipojaribu kutafuta mashine bei ilikuwa juu. Maana tuliowategemea hawakuwa tena tayari. Hadi kufikia maamuzi ya kuweka huu uzio ni pamoja na jitihada za mheshimiwa diwani wetu. Aidha, kwa sababu ya uhitaji wa sehemu ya kunyweshea mifugo hatukuwa na namna. Hivyo bidii yetu ilitupa kufikia hatua hii kwa mchanganuo ufuatao. Tulileta mashine na kuikodisha kwa shilingi milioni 2,500,000. Milioni 2,500,000. Kukodisha na kuisafirisha kuileta. Tulitumia mafuta ya shilingi 460,000. Hivyo jumla kufanya kwa shilingi 2,960,000.
Kulwa namwakilisha afisa mipango na uratibu wilaya ambaye ni katibu wa mfuko wa jimbo. Kawaida ni kwamba katika kila mwaka wa fedha tunapokea fedha kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya jimbo, na hii miradi inapendekezwa kutoka ngazi ya vijiji na kata, inawasilishwa kwa katibu wa kamati ya mfuko wa jimbo na baadaye na kuidhinishwa na kamati ya mfuko wa jimbo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rorya. Kwa ujumla tulipitisha hizi milioni 3 kwa ajili ya kujenga lambo. Lakini kabla ya kujenga huu mradi tulishirikisha sekta ya mifugo kwa ajili ya kutoa ushauri wa kitaalamu wa namna gani wa kutekeleza huu mradi.
Mimi naitwa Mashulule Jumbe, mimi ni afisa mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mfuko wa jimbo kwangu mimi ni changamoto. Changamoto kwa sababu zilivyopangwa hizi fedha mimi sikushirikishwa. Kwamba milioni 3 zinajenga lambo, mimi sijawahi kushiriki. Lakini baadaye nilipokuja kushirikishwa tulitembea na engineer. Nikamwambia engineer twende tukaone malambo ambayo yatajengwa kwa milioni 3. Lakini baadaye tukagundua kwamba hizo milioni 3 hazitoshi kujenga lambo. Tukaliacha hilo swala kwa afisa mipango ambaye ni katibu pamoja na mwenyekiti ambaye ni diwani wa Kirogo. Kaambia bwana, sisi hatutashiriki kwenye ujenzi kwa sababu engineer ameshindwa kutengeneza BOQ. BOQ ambayo inaweza ikatosha nini? Shilingi milioni 3. Kwa hiyo kifupi mimi naweza nikasema hivyo. Kwa kweli sijawahi kushiriki kwenye kupanga kwamba milioni 3 inatosha lambo, lakini nilivyoshirikishwa tulishindwa kwamba haitatosha. Na kwa kweli kwa jinsi mnavyoona hapa, inawezekana milioni 3 ndio ilivyoishia hapa, sababu kuleta greda na nini ndio hivyo imeisha. Sababu ili tuta hata maji sasa hivi akitoka huku mengi anakata tu, hata hamna cha kuzuia, kwa sababu lazima ishindiliwe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba mimi ninachofahamu ndio hivyo, siwezi kuzungumza zaidi, sababu hizi fedha ziko na utaratibu wake, msimamizi yupo, mwenyekiti wake, katibu yupo na afisa mipango, lakini kwa maana ya kwamba sisi tulishiriki moja kwa moja kwenye kufanya hivi, hapana.
Ivana Ndemera ni mjumbe wa kamati ya fedha. Mimi ninachoomba sana sana, labda nitoe Nitoe ushauri kwa kamati yetu ya mfuko wa jimbo. Kitu ninachokiona hapa kilichopelea ni ushirikishwaji, kwa sababu kama afisa mifugo anasema kwamba yeye ambaye kwamba ndo mwenye kitengo chake hiki anakiri kwamba hiyo pesa milioni 3 ilikuwa ni pungufu, na hata kwa maelezo ya injinia inaonekana kwamba fedha hii isingeweza kufanya hii kazi. Ninachokiona ni kwamba mfuko wa jimbo ulitenga pesa bila kujua thamani halisi ya mradi ambao unakwenda kufanya. Sasa mimi niwaombe ili mambo kama haya yasiendelee tena siku nyingine na kuleta migongano dhidi ya wananchi wetu, ni kwamba wakati wowote mnapotoa fedha kwa ajili ya mradi muwashirikishe wataalamu husika ili muweze kupata thamani halisi, na kama kitu hakiwezekani ni bora kisubiri kuliko kutengewa fedha ambayo haitoshi. Maana yake ni kwamba fedha ile inakwenda kufanya kazi ambayo kazi inakuwa chini ya kiwango, halafu inakuja kuleta sintofahamu.
Sasa hii ni kinga maji, sio lambo. Lambo lina mfumo wake, lina utaratibu wake wa ujenzi. Kama alivyosema engineer, lazima kama unataka kuweka hivi, hata kinga maji lina namna yake. Ukiweka kinga maji hivi lazima lishindiliwe ili kinga maji hii yakinge kweli maji. Sasa hii haikingi maji kwa sababu atakapokuja yatapita tu, sababu ni mchanga tu umesimamishwa hapo, hauna haujashindiliwa, haujashikana. Kwa hiyo maji yakija yatatoka tu, na hatutaki serikali ionekane inababaisha.
Tukizungumzia picha halisi, na ndio maana nilisema wataalamu wetu watuongoze picha imekaaje. Tumeanza kusikia kutoka mipango, injinia akasema, mtaalamu wetu wa mifugo akasema, mwenye idara husika. Kila mmoja anashangaa kilichofanyika. Kwa hiyo kwa mshangao huo inatutia mashaka makubwa sana. Na tunapoambiwa kwamba kuna kata tano, ina maana tuna milioni 15 za mfuko wa jimbo ambazo hazikupitishwa kwenye kamati ya fedha, utawala na mipango. Hawajui hizo fedha zimeenda kujenga malambo, zilipitishwa kwa lengo la kwenda kuchimba malambo. Kamati ya fedha, mipango na utawala hawana taarifa hiyo. Pili, fedha zimefika Radienya kuchimba lambo likatengeneza kinga maji. Ni nani aliyebadilisha matumizi kutoka lambo kwenda kinga maji? Kinga maji ina specifications zake. Sifa za kinga maji iliyokuwa inahitajika ndio hii iliyopitishwa. Sasa hizo document tuzipate. Aliyesema sasa kinga maji lambo hatujengi, tunajenga kinga maji, akasema sawa, jengeni tupate. Mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, kamati ya serikali ya kijiji mlio aliyewaruhusu kubadilisha matumizi badala lambo kinga maji, leteni hayo maandishi. Hapa ni lambo au ni kinga maji, matumizi ya mifugo, lakini tayari tumelima mpaka kwenye eneo husika. Sasa huyu akiweka mazao si mgogoro mwingine? Maka ile tu ni mgogoro tayari. Unanywesha mifugo, mazao yameshakamilika. Kwa bado tunahitaji sisi kuona namna ambavyo twende kwa kufuata zile taratibu ambazo serikali imejiwekea. Kwa hiyo tunafikiri kwamba sisi kama kamati, kwa taarifa za fedha zilitoka kwa ajili ya lambo, basi hili sio lambo. Sio lambo. Kwa ina maana fedha zetu milioni 3 kwa ajili ya lambo bado zipo.